Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi. Kama una kumbukumbu nzuri ni kwamba pale katika sehemu ya pili msimu wa pili tuliishia ambapo Father pamoja na Dr. Jacqueline walikuwa wamekumbwa na mshtuko mkubwa baada ya kufika kwenye kile kituo na kukuta geti likiwa lipo wazi na watu wamejazana mpaka ndani. Vilivyo watu wenye mioyo miepesi ilikuwa inasikika na kumfanya Father ashangae watu hao walikuwa wanalia nini. Kila mtu eneo hilo bwana alikuwa ameshika kichwa kuonesha kusikitishwa na tukio hilo. Father alijipenyeza mpaka ndani kabisa akaingia na kufika na kuona kitu ambacho wengi walikuwa wanakishangaa. Miguu ilimwishia nguvu na macho yake hayakuamini kabisa kuona. Sijui aliona nini, lakini majibu tunayapata ndani ya sehemu ya tatu. George Dakitani ndo mtunzi safi kabisa wa simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi. Director weni ndo mimi hapa kutokea studio hizi za Simulizi Mix zinazomilikiwa na SMX Group Company. Unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe, lakini pia ndani ya SMX app application inapatikana Google Play Store, ni Android app hiyo inakuwa unaipata simulizi zetu bila kusubiri. Yaani msimu wa pili uko tayari huko, lakini pia msimu wa tatu unapatikana huko pia. Mchongo mzima ni kwamba kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012, hakikisha haukosi burudani. Tunaendelea na sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi Zonga. Watu wema wapo na wanaishi. Macho ya Father hayakuamini kabisa kuona miili ya watu ikiwa iko chini. Wale vipofu wote pamoja na walinzi walikuwa wameuliwa wote, kifo kibaya sana. Wote walikuwa wamekatwa vichwa. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufahamu mwili wa nani na ule pale ni wa nani. Dr. Jacqueline pia alipenyeza na kufanikiwa kuona hali jinsi ilivyo, alipoteza fahamu hapo hapo. Polisi walifika eneo hilo na kulifungia, huku tangazo la kumhitaji mhusika wa eneo hilo yoyote aliyebaki. Father alimbeba Dr. Jacqueline na kuingia naye kwenye gari, hakujua kwamba ataelekea wapi ila tu aliendesha tu gari kuelekea mjini, yani posta mpya. Bado hata yeye alikuwa amini kabisa kwamba walikuwa wamechukua masaa mawili tu kule kaburini, lakini waliporudi tu walikuta hamna mtu hata mmoja ambaye alikuwa amebaki. Simu ya Dr. Jacqueline ilianza kuita na namba iliyokuwa inapiga ilikuwa ni namba ngeni. Father alipokea kisha alikaa kimya kusikiliza ni nani ambaye alikuwa amempigia simu hiyo. Najua utaumia sana kwa ile ambalo limetokea leo, lakini haya hapa ni matokeo ya ubishi wako tu. Nilikwambia wewe upande wangu kataa. Sasa nimewachukua watoto wote na vichwa vyao nimekutunzia tu, nikukabidhi siku ambayo utakapoweza kunipigia magoti na kukubali kuwa mtu wangu. Pole. Najua kwamba ni msiba mzito sana na kibaya zaidi ni kwamba hautaweza kabisa kujitokeza kwa kuwa umeishi kisirisiri tu na mwisho wa siku nimekubaini. Uwe na siku njema. Natumai kwamba kukuona kwenye mazishi ya kitaifa nitakuwepo tu, naomba tuonane. Sauti ya Cinderella ilikuwa ikiongea kwa madaha kweli kweli na mbwembwe nyingi sana bila kujua ni nani ambaye alikuwa amepokea simu hiyo. Faza alishikwa na hasira kweli kweli, alikata simu na kuiweka pembeni. Ah! Alipiga kelele na kuupiga usukani wa gari hiyo. Alimtazama Dr. Jacqueline ambaye alikuwa amelala tu akiwa na habari na dunia inavyoendelea huku nje. Simu ya Dr. Jacqueline ikaita tena na alipoitazama aliona namba ya simu imehifadhiwa kwa jina la D'oen. Alipokea na kusikiliza, huyu hapa naye atasema nini. Habari dada, mimi ni yule mdogo wako ambaye uliniambia kwamba tutawasiliana baada ya masaa matatu ili uniambie kwamba ukweli kuhusiana na Zonga. Ilisikika sauti laini kabisa ikitokea kwa upole kabisa kutoka kwenye upande wa pili wa simu. Habari yako? Oh, samahani nimekosea namba, nisamee sana. Hapana, hapana, hujakosea. Ila Dr. Jacqueline amepata na matatizo kidogo. Naweza tu kujua kwamba upo wapi ili tu tuweze kuonana tujue kwamba tunamsaidia vipi mtu huyo. Oh, okay. Poa. Mpo wapi sasa hivi? Uko naye wapi? Niko posta mpya hapa, nimeegesha tu gari hatua chache tu kutoka lilipo jengo la posta. Okay, nipe nusu saa, nitakuwa niko hapo tayari. Sawa, naomba usichukue muda mrefu sana. Father alikata simu na mvua ilikuwa inanyesha, hivyo kulikuwa kuna kaubaridi fulani hivi. Alivua koti lake zito ambalo alikuwa amelivaa tangu ameingia Tanzania asubuhi hiyo. Masaa machache tu aliyokuwa ameishi hapo aliweza kabisa kugundua kwamba namna gani nchi ilikuwa imeharibika. Vile vijiwe vya kahawa na watu wakipiga stori za hapa na pale wakiwa na furaha vikuonekana tena. Njiani watu walikuwa ni wachache sana, wakionekanika kupita pita tu licha ya kuwa ilikuwa ni saa 10 jioni. Baada ya nusu saa kweli D'oen alikuwa ameshafika eneo hilo. Aliingia kwenye gari hilo baada tu ya salamu za muda mfupi, wakaondoka kwenda nyumbani kwa D'oen.
Gari aliendesha D'OEN mwenyewe, hivyo alikuwa yuko makini sana kuwakwepa wanajeshi ambao walikuwa barabarani kufanya ukaguzi kwa magari ambayo walikuwa na mashaka nayo. Kwenye siti ya nyuma aliweza kuona bunduki mbili za masafa marefu pamoja na bastora 4 zilizokuwa ziko pembeni mwa mwili wa Dr. Jacqueline. Hakuwa na shaka na watu hao kwa kuwa alikuwa amekutana nao mchana wa siku hiyo. Walifika na Diana aliwapokea akawasaidia kuweza kumuingiza ndani mgonjwa huyo ambaye alikuwa bado hajarejewa na fahamu zake. Haraka haraka Faza alianza kumpa huduma ya kwanza ambayo ingeweza kumsaidia kurejewa na fahamu zake. Baada ya muda aliwaomba wamwache kwanza mtu huyo apumzike na atakapoamka basi wataweza kuongea naye. Alitoka nje na kuingia kwenye gari, hakutaka hata kuaga. Aliondoka na gari kwa kasi sana akaingia barabarani. Safari ilikuwa ni kwenda kule ambako alikuwa amepewa nyumba ya kufikia na Cinderella. Njiani alitoa simu yake na kukuta alikuwa amepigiwa mara nyingi sana mwanamke huyo ambaye alishawasaliti na kuwa kiumbe wa ajabu sana. Hello mwanangu, habari yako? Aliongea Father huku akiwa ameweka sauti yake sawa ili tu asigundulike kama alikuwa amegundua chochote kutoka kwa Cinderella. Salama baba, habari yako? Nimekutafuta muda mrefu sana, sijui ulikuwa umeenda wapi. Ah, nilikuwa nimekuja bila mavazi yoyote yale, kwa hiyo nilienda Kariakoo hapo kupata nguo mbili tatu. Nchi imebadilika sana isena. Nadhani hakuna kitu ambacho naweza kujutia kwa sasa hivi kama kipindi kile tulichokuwa tunakubali kabisa kurudi nyuma na kukimbia dhidi ya rais huyu mshenzi sana na katili mkubwa sana. Nikiwa njiani nimesikia maneno kwa watu kwamba kuna mauaji ya kutisha yamefanyika Mbagala, tena mchana kweupe kabisa. Yaani hata mimi unaniuma sana sasa kwa vifo vya watu wengi sana ambao waliokufa leo. Sijajua kwamba watu hao walidhamiria nini, ila tunadhani kwamba nia yao ni kuichafua tu Tanzania tu, wala hakuna kitu kingine. Vipi kuhusu habari na usalama wa taifa, wanafanya kazi gani? Hakuna chombo chochote kile cha habari ambacho kilichotangaza, wote wapo kimya tu. Habari tunazipata tu midomoni tu mwa watu tu, na nasikia kwamba watu wanaogopa hata kuposti tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii hapa ni hatari sana. Father, huo mzigo usitaki kabisa kunitwisha mimi. Ni kweli kwa sasa hivi mimi ni waziri wa habari, lakini sina nguvu zote zile, mimi ni waziri jina tu. Maamuzi yote ndani ya nchi yanafanywa tu na watu wawili tu, rais na waziri mkuu. Sisi wengine hapa ni wasikilizaji tu linapokuja swala la maamuzi. Da, pole sana mwanangu. Najua jinsi gani ambavyo jinsi ilivyo kwako mtu ambaye unapenda haki kama wewe kulala kitanda kimoja na mtu mwenye roho mbaya kama huyo. Yaani hata sijui nifanyaje. Ila kikubwa tu kwamba umekuja na nina imani kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Tunahitaji sana kupambana. Utakuja lini huku kwangu mwanangu? Leo leo usiku saa 6 hivi nitakuwa niko hapo. Tufanye kikao hata cha masaa 3 kisha nitaondoka. Sawa sawa. Utanikuta na kusubiri. Wewe ndio mwenyeji wangu hapa ninayekutegemea tu kuweza kabisa kupanga mikakati wapi tuanzie na wapi tuishie. Sawa. Naomba nikate simu, kuna vitu hapa nilikuwa nahitaji kupanga. Sawa sawa, hakuna shida, tutaonana baadaye. Cinderella alikata simu haraka na hapo hapo akampigia mmoja kati ya watu wake aliyokuwa anawatumia sana kwenye kufanya mauaji ya kikatili. Aliitwa Bosco Gilagirezi. Huyu hapa bwana alikuwa ni kiongozi wa kundi la wabonyozi, yani watu ambao walikuwa wakitisha kwa kufanya ujambazi mchana kweupe wakiwa na silaha nzito za kivita. Ghafla walipotea na hawakuonekana tena wakifanya kazi hiyo. Watu wengi walisema kwamba pengine walikuwa wamepata pesa ya kutosha baada tu ya matukio machache ambayo yalikuwa yamewapa umaarufu mkubwa sana ndani ya Tanzania. Nyuma ya pazia la kupotea kwa watu hao alikuwepo mwanamke katili sana na mwenye roho mbaya kupita wote kwa sasa, Cinderella. Kuna siku aliwaona watu hao wakati wakiwa wanapambana na jeshi la polisi, aliwapenda sana. Aliwatafuta na kuahidi kiasi kikubwa cha pesa iwapo kama wangelikubali kwa watu wake. Wabonyozi kupitia kiongozi wao walikubali moja kwa moja kuwa chini ya mkono wa mwanamke huyo. Kazi yao sasa ilikuwa ni kuteka tu viongozi waliokuwa wanapinga utawala huo wa kidikteta na kuwafyekelea mbali. Kila baada ya kazi walikuwa wanapata pesa nyingi sana, walimpenda sana Cinderella kwani kwenye swala la pesa wala hakuwa mzinguzi kabisa. Usiku kuna kazi muhimu sana. Nina imani kabisa kwamba hamtoniangusha, japo mtu ambaye mnaenda kumfanyia hayo mauaji ya leo ni hatari kuliko wote ambao mmewahi kabisa kupambana nao. Naomba uchukue vijana walio makini kabisa na wenye uwezo mkubwa kabisa kupambana. Cinderella aliongea kwa sauti ya chini sana akiwa yuko chooni, hakutaka mtu yote amsikie. Sawa bosi, tunakuahidi tu kwamba hatuwezi kabisa kuangusha. Sauti nzito ya Bosco ilisikika upande wa pili wa simu hiyo. Sawa. Kazi ni saa 6, kwa hiyo mpaka saa 5 muwe tayari kabisa mmejiandaa, kisha tukutane pale pale tunapokutana siku zote. Na wasisitiza tena, mtu tunayeenda kumshambulia ni hatari, mnahitajika kabisa kuwa makini sana, la sivyo wote tunaweza kabisa kufa kwa huyo mtu. Usiwe na hofu kabisa, sisi tupo tayari kabisa kuweza kukuthibitisha kwamba sisi ni watu hatari kuliko hata hatari yenyewe. Nawatakia maandalizi mema.
Cinderella alikata simu na kutoka chooni alienda moja kwa moja mpaka chumbani kwake kuweka sawa vitu vyake. Alikuwa amedhamiria kabisa kumuua Father, maana alimjua jinsi mtu alivyokuwa ni hatari iwapo kama atabaki uraiani. Kuhusu Zonga alikuwa hana mashaka kabisa, kwani alijua kwamba gereza la Mbudia hakunaga mtu ambaye anajaribu kutoroka na akafanikiwa kufika nchi kavu akiwa ni mzima. Hivyo alimuona Father kama vile ndo mpinzani pekee aliyebaki. Mume wangu, kesho asubuhi nitakupa taarifa nzuri sana ambazo zitakufanya ugundue kwamba ulioa mwanamke bora kuliko wote hapa duniani. Aliongea Cinderella huku akiwa anamkumbatia Rais Siame na kumfanya mwanaume huyo kutabasamu tu kwa furaha. Wewe mwanamke wewe, hauachi tu kunifurahisha tu, yani kesho tena una surprise nyingine? Ndio, nikamfanyia nani mwingine kama sio wewe? Wewe ndo ndugu yangu tu na wewe ndio kila kitu kwangu. Hivyo hebu acha nikufurahishe tu mume wangu. Siku zote huwaga namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kunipa wewe. Naamini kwamba bila wewe nisingelikuwa hapa hata kidogo. Kila siku umekuwa tu ukinisaidia bega kwa bega na kuahidi kwamba mimi na wewe tutakuwa wote mpaka tunakufa. Sawa, ila usiku niambie kwamba nitatoka kwenda kwenye harusi moja hivi. Si unajua kabisa mimi mke wako ni mtu wa watu eh? Hakuna shida, ulinzi upo, hakikisha kwamba unakuwa makini, maana si unajua kabisa kwamba wananchi ambavyo hawanipendi. Nikikupenda mimi natosha bwana. Kabisa, yani hauna hata haja ya kupendwa na watu ambao hawakupi faida yoyote ile. Sawa sawa sawa. Mazungumzo yao bwana yalikuwa marefu sana, yaliishia baada tu ya rais huyo kuweza kumbusu shavuni na kutoka chumbani humo. Muda ulienda na ilipofika saa 3 usiku Cinderella aliondoka na mlinzi mmoja tu ambaye huyo huyo ndiye ambaye alikuwa akiendesha gari hiyo. Alienda moja kwa moja kukutana na Bosco akiwa na wenzake. Aliongea na Bosco kwa muda kisha gari zao kuelekea nyumbani kwa Father. Alipelekwa amekaa tu akiwa anamsubiri waonane kwa ajili tu ya hicho kikao. Upande wa Father bwana hata hakuwa na shaka, alijua fika kabisa kwamba siku hiyo Cinderella ataenda na watu kwa ajili ya kwenda kumteka au kumua kabisa. Aliweka silaha zake vizuri kabisa ili litakalotokea basi litokee tu. Alijua kabisa kwamba hawezi kupambana na Cinderella kwa sasa akiwa yuko peke yake, ila alihitaji sana kumwacha aone ni kipi ambacho atakifanya kwake pia. Muda ulienda na ghafla ulipofika mida ya saa 4 hivi, humo ndani aliingia mgeni akiwa amejifunika mpaka usoni na maski yake. Ulikuwa ni uvamizi wa ghafla ambao hata Faza mwenyewe hakuutegemea. Walianza kupigana mkono kwa mkono. Jamaa huyo aliyemvamia alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kupigana na nguvu za kutosha. Faza kila alipokuwa anajaribu kupigana na mtu huyo hakufua dafu, alipigwa mateke tu mfululizo mpaka kakaa chini. Jamaa alimchoma sindano ambayo ilimlegeza na mwisho wa siku alipoteza fahamu kabisa. Jamaa huyo ambaye alionekanika kama alikuwa ametumwa alimbeba mgongoni Faza na kutoka naye haraka haraka mpaka kwenye gari yake, kisha akaondoka eneo hilo kwa kasi sana. Safari yake ilienda kuishia mlangoni mwa nyumba ya Dorin kupitia funguo yake yenye uwezo wa kufungua vitasa vingi sana, na alifungua mlango huo na kuingia ndani ya nyumba hiyo. Miaka mingi ilipita, Diana hakuwahi kufanya mazoezi. Kwa sasa uwezo aliokuwa amebakiwa nao ulikuwa ni mdogo sana, asingeweza kupambana na mtu huyo. Hawakuwa na silaha yoyote humo ndani, hivyo Diana alipojaribu tu kupigana na mtu huyo alijikuta akiwa anapigwa ngumi mfululizo huku akishindwa kabisa kurudisha hata ngumi moja kwake. Dorin alipojaribu kushambulia alipigwa teke moja tu la tumboni likamtupa kwenye kochi, na kilichofuata hapo alianza kupiga kelele za kuomba msaada na kulalamika tu maumivu makali aliyokuwa akiyapata tumboni hapo. Wote wawili walikuwa chini wakiugulia maumivu tu hayo kutoka kwa mtu huyo alionekanika kuwa ni hatari sio kidogo. Alimbeba mtu aliyekuwa amemfuata hapo ambaye alikuwa ni Dr. Jacqueline. Alitoka naye akiwa amembeba mgongoni na kumweka siti ya nyuma ambako alikuwa amemweka pia Father. Alikaa kwenye kiti chake na kuondoka kwa kasi yake ile ile kwenda alikotoka. Alikuwa anaonekanika ametumwa na kazi ilifanyika kama ilivyokuwa inatakiwa. Ni nani huyo? Hilo ndo swali ambalo mimi na wewe bado tunajiuliza, ambaye mpaka akaweza kumshikisha adabu bwana mzee Father. Basi kaa kwa kutulia, mimi nitakujuza zaidi. Cinderella pamoja na kundi lake walifika pale kwenye ile nyumba, walikuta vitu havipo kwenye mpangilio wake. Vitu vilikuwa shabragabra tu kuashiria kwamba humo ndani mlikuwa na ugomvi wa nguvu kweli kweli. Walikuta bunduki za Faza pamoja na bastola zake zikiwa ziko mezani. Ilionekana wazi kabisa kwamba alipokuwa anajipanga ndipo alipovamiwa na watu hao. Cinderella alichanganyikiwa, hakujua ni nani alikuwa amemtangulia kuja kumchukua Father na kupotea naye. Huyu lazima atakuwa ni Dr. Jacqueline huyu. Lakini mbona Dr. Jacqueline hajui kabisa kupigana? Au na yeye ana watu wake? Kumbe ndio maana anajivunia, kumbe ana watu wanaompa kiburi. Sasa tutaona kwamba mimi na yeye nani mshindi. Cinderella Aliwaza kimoyomoyo tu na kisha akatoka ndani ya nyumba hiyo na kuacha watu wa Bosco wamtafute tu kama yupo humo ndani basi apatikane. Majibu yalikuja baada tu ya muda mfupi kwamba hakukuwa na mtu humo ndani, hivyo wanaweza kabisa kuondoka tu. Walitawanyika. Cinderella alirudi ikulu akiwa na mawazo sana. Alipoingia ndani mume wake aligundua kitu kama hicho. Hey, mbona hivyo? Kitu gani ambacho kimekukuta tu huko malkia wangu? Rais Siame aliuliza huku akiwa anampokea mke wake mkoba na kumketisha kitandani. Sasa naomba uniache, tutaongea asubuhi, naomba usiondoke. Kesho asubuhi na kikao na waandishi wa habari. Nimekwambia naomba usiondoke. Haujasikia? Lakini mke wangu, lakini nini bwana? Mimi nimechoka hapa. Afu bado nataka tu tuanze kubishana bishana. Sasa niamke asubuhi nisikukute hapa, utakiona cha moto. Waandishi wa habari, waandishi wa habari. Nani kwako hao? Ni nani kwako nakuuliza? Basi mke wangu. Usinishike bwana, umenitibua. Haya, mara moja kulala sasa hivi. Licha ya kuwa rais mbabe na mwenye mabavu, lakini kwa mke wake bwana alikuwa anakuwa ni kama mtoto hivi. Walala mzungu wanne na asubuhi kulikucha, na rais alimwambia kwamba msaidizi wake waambie waandishi wa habari hakutakuwa na mkutano kutokana na hali mbaya ya rais. Alirudi chumbani kwake kusubiri mke wake ambaye alikuwa bado amelala. Ilipofika mida ya saa 3, Cinderella akaamka na kwenda kuoga. Baada ya kuoga alikuwa akiongea na mume wake. Miaka mingi sana imepita tangu mtu ambaye alizaniwa kwamba ni Godrick Laurent ahukumiwe kwenda kwenye gereza la Mbudia. Huku nyuma akiacha serikali yako ikiwa inamtafuta mtu hatari zaidi ambaye nimewahi kabisa kumjua tangu kuwajua kwangu mimi binadamu. Cinderella alianza kumsimulia mumewe ukweli ambao hakuujua kwa muda mrefu sana. Yule mtu aliyepelekwa kule gerezani hakuwa Godrick Laurent kama ambavyo wewe ulikuwa unajua. Ha? Sasa alikuwa nani yule? Yule mtu alikuwa ni Zonga na sio Godrick Laurent. Godrick Laurent alikufa kwa kujiua tu mwenyewe siku chache tu mbele baada ya ile hukumu. What? Ndio hivyo. Sasa Zonga alikuwa na mtu wake ambaye pia ni hatari sana, japo hivi sasa hivi umri wake umeenda sana. Anaitwa Father. Huyo yupo kama mchawi hivi. Ana uwezo mkubwa wa kufikiri na kufanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Mtu huyo ndiye mwenye password za akaunti kuu ya Zonga ambayo hata Zonga mwenyewe haijui. Huyu ndiye mtu ambaye anampa kiburi sana Zonga. Huyu pia ndio mtu ambaye alifanya mauaji ya makamu wa rais Bwana Robert Wagobo. Father amerudi nchini kuja kuungana na vijana wengine kwa ajili ya kuweza kukutoa madarakani. Jana usiku nilikuwa nimeenda kwenye mtego ambao nilikuwa ni mnase, lakini kuna watu ambao wanaonekana kwamba wameshamchukua tayari. Watu tena wengine tena sasa, afu ana uwezo mpaka wa kuweza kumteka mtu hatari kama huyo. Ni wakina nani hao tena? Sijui kwa kweli. Ila kwa ninavyomjua mimi Father, kila mtu kabisa ambaye ataweza kumtafuta basi ni kwa ajili tu ya akaunti za pesa na wala sio kitu kingine. Hakuna kundi ambalo amewahi kulishambulia wakabakisha mtu. Hivyo hakuna kuweza kulipa kisasi, ila tu wanataka pesa za Zonga. Lakini mke wangu, kwa nini hujaniambia siku zote hizo? Nitaka nikishamaliza Father ndio nikwambie, ila kwa kuwa nimemkosa nimeona pia kwamba nikwambie tu. Hivi unajua kwamba huyo mtu uliyemtaja hapo kule gerezani Mbudia ametoroka na inasemekana kwamba tayari yupo nchini Tanzania? Nani? Zonga. Huyo huyo uliyemtaja kule gerezani ametoroka tangu wiki iliyopita na nisema kwamba yupo ndani ya nchi tayari. Ha? Ametoroka vipi? Mbona nimeambiwa kwamba kwa gereza hilo hakunaga mtu ambaye amewahi kabisa kutoroka. Ametoroka torokaje? Vipi, mbona nachanganyikiwa sana? Kwani tatizo ni nini mke wangu? Hivi wewe umewahi kumuona Zonga? Sio binadamu wa kawaida. Yaani kama unavyomzania, akiamua hata kesho anakutoa kwenye hichi kiti ulichokalia hapo. Kumbe ndio maana sikumkuta Father pale. Da, nimeisha jamani. Nimeisha mimi. Umeisha nini mke wangu? Mbona unanichanganya? Zonga, mume wangu, Zonga mume wangu. Unamwogopa mtu ameshazeeka, unamwogopa wa nini huyo? Haujui unachokisema kwa mdomo wako mwenyewe, hujui kabisa. Cinderella chozi ikamdondoka baada ya kugundua kwamba Zonga alikuwa ameshatoroka gerezani na tayari yuko Tanzania. Kama Zonga atatangulia kugundua kuwa alikuwa amewasaliti wenzake kwa ajili tu ya tamaa ya maisha, basi atakufa. Zonga hataweza kabisa kumsamehe, hasa ukizingatia kwamba alimsisitiza sana kuwa hakuna kitu ambacho anakichukia kama usaliti. Basi bwana, miaka mingi sana ilipita bila Ruji kupambana na watu, lakini siku hiyo damu ilikuwa inamchemka haswa. Alipanda juu ya paa la nyumba moja hivi na kutulia hapo Kila mlinzi wa mgodi ambaye alikuwa akijitokeza tu alikuwa akichapwa risasi na kuanguka chini. Akiwapo alikuwa akimdondosha mmoja baada ya mwingine. Alikuwa yupo kwenye vita kubwa sana ya kupambana na watu ambao wako wengi wangeweza kumzidi nguvu muda wote ule, lakini hata hakutaka kukata tamaa. Walinzi waliendelea kumtafuta lakini hakuweza kumuona kutokana na kujificha kwenye nyasi zilizokuwa zinatumika kuwezekea nyumba hiyo. Risasi zilimwishia lakini alikuwa amewapunguza wengi sana. Alishuka na kuanza kupambana na watu hao. Kisu chake chenye makali yasiyomisilika kabisa alikitumia kukata makoromeo tu ya vibaraka hao ambao walikuwa wakiwatumikia wazungu na huyo mwenye roho mbaya kabisa. Baada ya kuwamaliza wote, sasa alijikuta amebaki yeye na mzungu huyo. Mzungu hakuamini kama watu wake wote walikuwa wameenda chini kwa kupigana na mtu mmoja tu. Roji alikuwa amechoka, lakini kitendo cha kuona tu kwamba amebaki mtu mmoja kilimpa nguvu na alijiweka sawa kabisa kumkabili mtu huyo ambaye alijiona ana mamlaka makubwa sana ndani ya ardhi ya watu. Mzungu huyo alipiga makofi kwa kitabasamu. Mbele yake alikuwa amesimama Ruji akiwa amechafuka damu mwili mzima. Kisu chake kilikuwa kipo mkononi kinachulizika damu kama vile alikuwa ametoka kuchinja bata na kumbe ametoka kuchinja shingo za watu. Unajua siku zote nilikuwa na mashaka sana na wewe. Kila nilipokuwa nakuona pale mgodini, moyo wangu ulikuwa unaniambia kabisa kwamba wewe una kitu cha tofauti. Leo sasa nimeamini, lakini kibaya zaidi ni kwamba umenasa kwenye mdomo wa mamba. Kupona kwako leo ni kudondosha mimi tu. Hakuna njia nyingine yote ya kuweza kupona hapa. Mzungu huyo alikunja shati lake na kuanza kumshambulia Ruji. Alijikoroga, alichomwa na kisu hovyo hovyo. Dakika mbili tu kichwa kimetenganishwa na mwili kwa kuchinjwa kama kuku. Roji alipiga kelele za kushangilia, lakini ghafla tulitokea mtu nyuma yake na kumweka chini ya ulinzi kwa bastora. Aligeuka kwa kasi kweli kweli kutaka kuipangua silaha hiyo, na jamaa alimwahi na kumchapa risasi mbili tumboni. Roji hakuwa na uwezo wa kuendelea kupambana tena, alidondoka chini na kushikilia eneo la tumboni, damu zikaendelea kumtoka. Jamaa alichomeka silaha yake kiunoni na kutaka kuondoka, alipigwa jiwe moja zito la kichwa lilimpeleka chini. Mara walijitokeza wananchi wengi kweli na kuanza kumpiga kwa mawe mpaka alipokufa kabisa. Ruji alikuwa chini ya kihema kwa tabu sana, hakujua kama alikuwa anaweza kupata wapi hata msaada wa haraka. Wananchi walimzunguka na kumtazama tu, hakuna mtu ambaye aliamini jamaa huyo anaweza kupambana kiume namna hiyo. Alikuwa amejitoa muhanga kwa ajili tu ya kuwamaliza watu wabaya ambao walikuwa wakiwatesa sana watu kule mgodini. Roji alifumba macho na kumwomba Mungu aipokee roho yake salama salimini. Tuache hapo twende upande mwingine. Momi, natamani kama ungebakia huku tuendelee kuishi wote. Ukiondoka nahisi kabisa kwamba nitakuwa niko mpweke sana. Aliongea Jordan wakati mamake akiwa anapanga vitu vyake tu kwa ajili ya kurudi nchini Tanzania. Tayari mwezi mzima ulikuwa umepita tangu wamekwenda nchini Afrika ya Kusini ambako Jordan amepata shule na anasoma kwa moja kati ya shule kubwa zaidi nchini humo. Nitakuwa nakuja tu kila mwisho wa mwezi au baada ya miezi miwili hivi. Sijui kabisa kwamba ninavyokupenda mwanangu. Halafu utahamia bwenini, naomba kabisa uwe mwangalifu. Aish, unaogopa nini sasa mama? Watoto wa kike wale wanao makini na kujua vizuri kabisa wewe. Sasa kwa hiyo naomba kabisa sana uizuie kabisa nafsi, usikubali kabisa hata wakikurubuni tu ile shule ina sheria kali sana, kesho tu utafukuzwa nakwambia. Sawa mama. Usijali kabisa kuhusu hilo. Halafu kitu kingine mwanangu. Ndio mama, niambie nini hicho kingine? Na kuomba sana, jitahidi sana kuzuia hasira zako. Najua utajishangaa kwa nini unakuwaga na nguvu sana ukibadilika, ila ukweli ni kwamba babako pia yupo hivyo hivyo. Kwa kuwa wewe umetokana na mimi na yeye, basi ndio maana umekuwa hivyo. Jitahidi sana usiwe na hasira ni mpaka ukapitiliza. Wewe una nguvu kupita hata baba yako. Yaani siku kama akirudi atakushangaa sana, ila naomba kabisa kwamba uzingatie tu haya ninayokuambia. Jordan hakujibu kitu, alimkumbatia tu mama yake na kisha walimalizia tu kupanga vitu, kisha kila mtu alienda chumbani kwake kulala. Asubuhi kulipokucha tu, Jordan alimsindikiza mama yake mpaka uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kurudi Tanzania. Pipa liliacha ardhi na Jordan alirudi kwenye nyumba aliyokuwa amefikia kwa mara ya kwanza. Alikuwa anaanza kuishi mbali na mama yake tangu amezaliwa. Alijihisi mpweke sana. Alikuwa ni kama vile amepungukiwa kitu kikubwa sana mwilini mwake. Akiwa kitandani amelala, alijikuta akiangusha machozi. Hali ilikuwa ni hivyo hivyo kwa Zuhura, yeye pia alikuwa akipata tu tabu sana ndani ya ndege. Kukaa mbali na mwanae hakuwahi, na sasa walikuwa wanatengana, kila mmoja anaishi mbali kabisa na mipaka ya nchi aliyoko mwenzie.
Kama angelikuwa amepanda gari basi lazima angeshuka na kurudi alikotoka, lakini alikuwa yupo kwenye ndege, hivyo isingewezekana kiurahisi namna hiyo. Aliamua kulala tu ili asiendelee tu kufikiria sana, na ndege hiyo ilizidi kukata mawingu kuelekea nchini Tanzania. Baada ya wiki moja kupita tangu kuondoka kwa Zuhura nchini Afrika Kusini, tayari Jordan alikuwa ameshahamia kwenye hosteli za Air High School na alikuwa anajaribu tu kupambana na mazingira yazidi kumzoea. Wanafunzi wengi walikuwa ni watu wa ukanda wa kusini, yani nchi kama Lesotho, Eswatini pamoja na Afrika ya Kusini yenyewe. Walikuwepo ambao walikuwa wametoka Zimbabwe na Namibia na nchi nyingine tu za karibu na hapo, lakini Mtanzania alikuwa yuko peke yake. Pengine ni kutokana na shule hiyo kuwa ya gharama sana. Watoto wa mabosi ndio walikuwa wanasoma hapo na wale wengine ambao walikuwa wamepata ufadhili kutoka kwenye mashirika ya nje. Jioni ya siku hiyo alikuwa ametoka kufanya mazoezi ya kukimbia. Alikimbia kwenye viunga vya maeneo mbalimbali ya shule hiyo. Alipoingia tu bwenini alikutana na Pito, mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa kutuma barua za mapenzi na watoto wa kike kwenda kwa mwanafunzi wa kiume. Jordani alipomwona Pito alimfuata, alianza kuhisi kwamba kuna kitu, na kweli Pito akaleta barua kutoka kwa mtoto wa kike aliyekuwa anaitwa Winnie. Brother amesema kwamba anaomba uisome peke yako, na ikifika saa 2 hivi anakuja kuchukua majibu yake muda wa chakula cha usiku. Pito alimwambia Jordan na kuondoka zake. Jordan alienda mpaka chumbani kwao na kuiweka ile barua ndani ya begi lake, hakuisoma, akaenda kuoga. Alipomaliza kuoga alisahau kuhusu barua, alienda zake tu moja kwa moja kula, kwani muda ulikuwa tayari. Wanafunzi wengi sana walikuwa wakimtenga kutokana na kwamba alikuwa ni mkimya sana. Hawakujua kwamba lugha ilimsumbua, kwani wengi walipenda sana kutumia Kizulu badala ya Kiingereza. Alipochukua chakula tu alikaa kwenye meza akiwa yuko peke yake tu na kuendelea kula taratibu kabisa, huku akiwa anapekua pekua simu yake kutazama hali inavyoendelea nchini kwa Tanzania. Aliinua macho yake, alishangaa alichokuwa anakiona mbele yake. Alikuwa amekaa mtoto wa kike mzuri sana. Macho makubwa na sura nzuri aliyojaliwa mtoto wa kike huyo ilimshangaza sana Jordan. Hakuwahi kabisa kumuona shuleni hapo hata siku moja. Alijikuta amemeza mate kwa kumtamani japo kuongea naye tu. Alikuwa anakula taratibu, lakini ghafla macho yake yaligongana na wote wakajikuta wamecheka. Mapigo ya moyo yalikuwa yanamuenda kasi sana kutokana na kuwa muoga wa kuongea na wanawake. Lakini bado hiyo haikuwa sababu ya kuto kupiga moyo konde. Alimuhitaji sana mtu huyo ambaye alikuwa mbele yake, na alitamani kumwambia ni jinsi gani ameutikisa moyo wake. Wakati Jordan akiwa anawaza namna gani ataanza kumchombeza binti huyo, ghafla alitokea Winnie na kuja kukaa karibu na jamaa. Hapo hapo mrembo yule alisimama na kuondoka zake. Alijiongeza tu akijua kwamba Jordan na Winnie ni wapenzi, hivyo walikuwa wanahitaji faragha kidogo. Jordan alibaki akishangaa tu tako alilokuwa amebeba dada huyo bwana. Kwa kweli yule mtoto wa kike bwana alikuwa ameumbika kiasi kwamba aliwavutia asilimia kubwa ya wanafunzi wa kiume hapo shuleni. Hata wewe lazima atakuwa amekuvutia tu sana bila shaka. Aliongea Winnie akionekanika kuhisi wivu moyoni mwake baada ya kuona kwamba amekaa karibu na Jordan, lakini mwanamume huyo bwana hajahisi chochote kile ambacho bali yeye alikuwa akimtazama tu yule mwanamke. Oh, sorry Winnie, but no, Jordan. There is no need to apologize, but I didn't, oh sorry. Akimaanisha kwamba subiri Jordan, hamna haja ya kuomba msamaha, lakini siku samahani. Kuna kitu alitaka kutamka Winnie lakini alikimeza tu kwa ndani. Jordan alimtazama Winnie, macho yake yalikuwa anataka kutoa machozi, lakini binti huyo alikuwa akijitahidi sana kuyazuia. Kwa nini unanipenda kiasi hicho Winnie? Is there any reason for someone to fall in love? Akimaanisha kwamba kuna sababu yote ya kumfanya mtu ampende mtu? Bado hata kama hahitaji sababu, nina mwezi tu tangu nimehamia kwenye shule. Lakini tu nataka kusema kwamba tunanipenda mpaka tu unafikia level ya kuweza kutaka kulia tikisa na mtazamo mwanamke mwingine. Mwezi? Unazungumzia mwezi Jordan? Wakati nilikupenda siku ya kwanza tu nilipokuwa nimekutana nawe pale getini. Jordan, sekunde chache tu ambazo macho yangu yalitoa kwako. Nikwambie lakini mara ngapi nilikupenda mimi pale pale. Wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri kuliko wanawake wote hapa shule. Inawezekana vipi eti usome miaka 4 tu usiwe na mtu, alafu leo hii nimekuja mimi hapa hapa afu nataka eti kuwa na mimi? Ina maana kwamba haukuona mtu mwingine muda wote huo? Ina maana kwamba watu wote ambao waliokutokea hapa kabla haukuwa na hisia nao? Mbona hili jambo ni la kushangaza sana na kuchekesha?
Ya, lazima ushangae na kuona kwamba hichi ninachokifanya hapa ni kichekesho. Ila moyo wangu bwana unakuona kabisa wewe ndo sehemu sahihi kabisa kwangu. Hebu kafikiria zaidi, nitakuja tena siku nyingine na kupenda sana Jordi. Bwana we. Winnie aliinuka kwenye kiti na kuondoka. Aliongea kwa hisia sana. Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha ya binti huyo alikuwa ameufungua moyo wake kupenda. Alikutana na wanaume wengi wanaotokea kwenye familia zenye pesa, ila hakuwahi kabisa kuhisi kitu tofauti kama ambavyo alikuwa akihisi kila alipokuwa akimtazama Jordan. Usiku ulikuwa ni mzito kwa wawili hao. Wakati Jordan akiwaza jinsi gani ataumiza moyo wa Winnie iwapo kama atakataa kuwa na binti huyo, huku Winnie alikuwa anawaza atafanya jambo gani ambalo litamfanya Jordan akubali tu kwa kile alichokuwa amekiongea kilikuwa kinatoka moyoni kabisa yani. Sio wawili hao tu ambao walikuwa wakiteseka, wapo wavulana na wasichana kibao ambao walikuwa wanapata usingizi kwa shida sana kwa kuwafikiria watu hao wawili. Wakati kulikuwa na msururu wa vijana ambao walikuwa wanatamani kumpata Winnie, Jordan tayari alikuwa ameshaingia kwenye mioyo ya watoto wa kike wengi sana. Walitamani kusema ila tu wataanzia wapi? Kama malkia wa shule tu imekuwa ni ngumu kukubaliwa. Kilichowapa tabu sana Jordan hakuonekanika kuwa karibu na mwanamke yoyote, japo wasichana wengi walikuwa wakijipendekeza kwake, aliwapotezea tu. CCTV kamera zilizokuwa zimetega kwenye bwalo la chakula ziliweza kabisa kuwanasa Winnie pamoja na Jordan wakiongea mambo ambayo yalihisiwa kabisa kwamba wanataka kuingia kwenye mapenzi. Uchunguzi wa chini chini ulifanywa kwa kuuliza tu kwa wanafunzi kadhaa ili kupata ukweli wa jambo hilo nyuma ya pazia. Taarifa zilizorudi kwenye ofisi ya nidhamu zilithibitisha waziwazi kwamba wawili hao wapo kwenye penzi la kipindi kwa kipindi kirefu sana. Mwalimu wa nidhamu alikuwa ni kama amechanganyikiwa kwa hasira alizokuwa nazo. Aliongozana na walinzi kwenda darasani kwa Jordan. Walifika na kila mwanafunzi alipowaona aliogopa kasoro Jordan peke yake. Mr. Wikoko Mtimba ndiye mwalimu wa nidhamu wa shule hiyo. Aliogopwa na kila mwanafunzi. Alipoonekana darasani basi mtu lazima tu yupo na kesi kubwa kweli kweli. Leo alikuwa amekuja darasani kwa kina Jordan akiwa na walinzi kuashiria kwamba siku hiyo anaondoka na mtu kwenda kumshikisha adabu. Wanafunzi wote waliamrishwa kwenda nje ya darasa ili walinzi wafanye kazi yao humo ndani. Zoezi la kutoka nje lilifanyika mara moja. Ukaguzi ulianza begi kwa begi, lakini kilichodhamiliwa hapo lilikuwa ni begi la Jordan. Ndani ya begi hilo walikuta barua ile ambayo iliwekwa siku iliyopita na kusahau kabisa kuisoma. Ilikuwa ni barua iliyoandikwa na Winnie kwenda kwa Jordan. Mtoto wa kike ndani ya barua hiyo alikuwa ameelezea hisia zake na kumwomba Jordan kama na yeye ana hisia kwake basi waanzishe safari ya mapenzi. Wanafunzi waliitwa ndani na kuketi kwenye viti vyao. Walitamani sana kuweza kujua nini kimepatikana kwenye mabegi hayo. Mkono mmoja wa Mr. Wikoko ulikuwa umeshikilia begi la Jordan na mkono wa pili ulikuwa umeshikilia bahasha yenye barua ndani yake. Jordan alipoona kitu hicho alishtuka na kujiona ni mzembe sana. Moyoni alijilaumu sana kumpotezea potezea Winnie leo hii kumesababisha anaweza kuingia matatizoni na uongozi wa shule hiyo. Licha ya shule hiyo kuwa ya gharama sana, ilikuwa na adhabu kali kwa mwanafunzi yoyote ambaye atakutwa akiwa anamshawishi mtoto wa kike kuingia kwenye mapenzi. Bakora si chini ya 30 utakazopigwa na walimu 6 wenye nguvu zingetosha kabisa kukukumbusha kwamba shule umeenda kusoma na sio kufanya mapenzi. Cha kushangaza, hakukuwa na adhabu yoyote ambayo angelipewa mtoto wa kike ambaye angelifanya kitu kama hicho kwa mwanaume. Kengele ilipigwa na wanafunzi walitakiwa kwenda mstarini kusikiliza nini kinaenda kufanyika hapo majira hayo ya saa 3 asubuhi. Tangazo la kushitusha sana likatangazwa mbele ya wanaume wanafunzi wote na kumshangaza mpaka muhusika mwenyewe. Mr. alitangaza kuwa Jordan amekutwa na kesi ya kumshawishi Winnie waingie kwenye mapenzi. Barua iliyokuwa mikononi mwa mwalimu huyo alisoma kitu hewa ambacho kilionekanika wazi kuwa sicho kilichoandikwa kwenye barua hiyo. Baada ya kumaliza kusoma barua hiyo, minong'ono ilikuwa ni mingi sana. Wanafunzi wengi walitaka kumjua mtu huyo ni nani kwa kuwa hakuwahi kabisa kutokea kwa zaidi ya miaka miwili. Sio kwamba walikuwa hawana mahusiano, ila tu wengi walikuwa wanafanya kwa siri sana. Leo hii mwanafunzi mgeni ambaye hana hata siku nyingi ndani ya shule hiyo amefanya kosa. Jordan akaitwa mbele ili apewe adhabu yake na iwe ni fundisho kwa wengine wote waliobakia. Swali ni kwamba je, Jordan atakubali? Wasije akamtandika fimbo akakasirika yakawakuta ya kuwakuta, mimi nitakuwa sipo. Hebu kuja tuache huo msara, tuje upande wa kina Dinki Father. Siku mbili baada ya Father pamoja na Dr. Jacqueline kutekwa, Richi alikuwa yupo kwenye nyumba ambayo Alikuwa amepanga kwa muda akiwa na mikakati ya namna gani ataweza kuwapata wenzake. Alikuwa ametoka kuoga na aliporudi chumbani kwake alihisi kabisa kwamba kuna mtu alikuwa ameingia humo ndani, maana zulia la mlangoni halikuwa liko mara pake. Alitafuta tafuta lakini hakufanikiwa kuweza kumuona mtu yoyote humo ndani. Ghafla tu alihisi kwamba kuna mtu kasimama nyuma yake, na alipogeuka alikutana na mtu ambaye alikuwa amejiziba mpaka usoni kwa maski maalum. Unaonekana hujafanya mazoezi siku nyingi sana. Naogopa nikipigana na wewe hapa naweza kabisa kukuvunja au kukusababishia maumivu ya ndani kwa ndani. Hebu naomba basi unifuate tuongozane kwa hiari yako kabisa bila kulazimishwa. Nifuate tuondoke, hatuna muda hapa. Aliongea mtu huyo huku akionekanika kuwa serious na alichokuwa anakisema. Richard alikimbilia kwenye drawer yake na kutafuta bastola yake pamoja na zana zake zingine, lakini hakuzikuta. Moja kwa moja akajua tayari mtu huyo ameshachukua. Alisimama akiwa na hasira. Kwanza mtu mwenyewe alikuwa ni mwanamke, halafu analeta maneno ya kishujaa hapa. Akataka kumuonesha kwa nini alikubalika kiurahisi sana kwenye macho ya father. Unatafuta bastola sasa hivi? Mbona unataka tu kunichelewesha? Hebu twende bwana, tuondoke. Naona kabisa unacheza na mtu ambaye humjui wewe. Yaani kama umewahi kabisa fanya mchezo na watu wengine, basi hapa kwangu umeingia choo cha kike mwanamke. Usiponiambia kwamba ni nani, humu ndani hautoki na kwambia. Na kuapia jinsi utakavyojifanya tu kwamba ni mbishi ndivyo utakavyokuwa kukaribia kifo chako. Hey, naomba sana, tunaweza kuchelewa bwana. Na leo sije kufuata peke yako, kuna mwenzako mwingine naye inabidi nimfuate. Niambia kwanza wewe ni nani? Na nani kakutuma na unataka nini kabla sija kutenganisha roho na mwili wako wewe? You know my mom aliniambia kwamba Watanzania ni wabishi, but nilikuwa nabishaga sana, lakini by now nimeshapata kuamini. Ona ulivyo soft soft tu, alafu by then uko na confidence ya kusema kwamba tunaweza kabisa nitenganisha mwili na roho mimi. Okay, let's try, but this is so dangerous na unaweza kabisa kupoteza uhai, na usipopoteza basi itakuwa ni bahati yako ujue. Sijai kabisa kupigwa hata siku moja wewe, na sijai kabisa kupigwa na mwanamke hata kofi. Mwanamke yule bwana hakutaka maneno tena, tayari kazi ilikuwa imeanza. Alishampa tahadhari Lichi kuwa kucheza mchezo huo na yeye ni hatari na anaweza kufa, lakini Lichi alijiaminisha kabisa kwamba ni bora na anaweza. Alikuja na teke zito ambalo Lichi alilikingia kifua tu akiamini kwamba dada huyo atadunda, lakini we ilikuwa ni kama vile amejidanganya tu kwa akili yake mwenyewe. Teke hilo lilimtupa ukutani kwa akajibamiza kisogoni. Alipata maumivu makali sana, akafumba macho kusikilizia uchungu huo. Alikaa sawa, akarudi na mapigo yake tu kumshambulia dada, lakini wapi, alikuwa anapigana na mtu ambaye alionekanika kumzidi pakubwa sana. Kwani kila pigo alilokuwa anapeleka lilikuwa linakataliwa tu, kisha alikuwa akipewa tu kitasa kizito sana, mpaka akawa anajiuliza, aisee, kama huyu mtu ni mwanamke kweli au ni mwanaume mwenye sauti ya kike? Lo! Wakati vitu vilivyokuwa viko chumbani humo akiona kabisa vina mtingatinga tu kukaa vizuri, yule dada alikuwa anadanda popote pale, kisha anapeleka teke zito sana ambalo kila alipokuwa anajaribu kulizuia alikuwa akiambulia tu kupata maumivu makali mikononi. Mapigo mengi ya kuyajua, alipigwa ngumi ya koo tu ambayo hakujua hata imepita vipi tu kwenye gadi ambayo alikuwa ameiweka ili kuzuia ngumi hiyo. Alikaa chini tena kwa mara ya pili, alikoakoa tu hapo kutokana na ngumi hiyo kutua kwenye koo lake. Dada akamnyanyua na kumchapa kichwa kizito. Alijihisi maumivu makali sana, kama vile amepigwa na chuma cha pua chenye uzito haswa. Alichapa kichwa kingine sasa hiki hapa bwana kilimfanya hata network ndani ya kichwa chake kukata kabisa. Aliachiwa akadondoka kama gunia la viazi. Tambo zake zote zilimtoka, alikalishwa ndani ya sekunde chache sana. Kila alipokuwa anajaribu kutikisa kichwa hakupata network kabisa. Alifumba macho mbele, aliona kiza tu. Jasiri haachi asili yake. Kwani alinyanyuka tena na kutaka kukabiliana na mtu huyo. Aisee, mambo aliyavuruga, kwani dada huyo kwa sasa hivi hakuwa na huruma hata kidogo. Alimchapa ngumi nzito ya kichwa na kumvimbisha sura ndani ya sekunde chache tu, licha ya kuweza hata kusimama. Alichomoa sindano na kumzimisha kabisa, kisha alitoka akiwa amembeba begani mpaka kwenye gari. Aliondoa gari kwa kasi sana. Alihitaji kuwahi uwanja wa ndege muda huo huo, kuna mtu mwingine alikuwa anawahi kwenda kumteka. Kitendo cha rais kujua kwamba tayari Zonga alikuwa ameshatoroka kule gerezani, basi aliagiza uwanja wa ndege pawe na ulinzi mkali sana. Atahakikisha kwamba Zonga haingii wala kutoka nchini kupitia uwanja huo wa ndege wa kimataifa. Cinderella alishafuatilia njia za Zuhura na kujua kabisa siku hiyo kwamba atawasili uwanja huo wa ndege akitokea Afrika ya Kusini. Aliwatuma vijana wake wa kazi kwenda kufanya kazi ya kumkamata mtu huyo aje kumtumia kama chambo cha kumkamata Zonga. Alijua fika udhaifu pekee wa Zonga ni mwanamke huyo, na kama atamkamata basi Zonga atajitokeza tu alikokuwa amejificha kuja kumfuata mkewe.
Tayari Bosco na vijana wake wakiwa wako ndani ya sare za jeshi la wananchi walikuwa uwanjani hapo kuhakikisha kwamba Zuhura anakamatwa na kufikishwa mikononi mwa Cinderella. Uwanjani hapo pia alikuwepo yule kicheche, mtu hatari kweli kweli, mwanamke wa shoka tunaweza kumuita, na lengo lake kuu kuja hapo ni kuja kumchukua Zuhura tu na wala sio mtu mwingine. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana, gari zote zilikuwa zinakaguliwa tu kabla ya kuingia ndani. Alikuwa kwenye gari ya kisasa sana ambayo ilikuwa na uwezo binafsi wa kuweza kuzuia ukaguzi wa vyombo chochote kile, yani cha usalama. Gari kama hizo zinatumiwa sana kwenye kuingiza silaha kwenye maeneo nyeti kabisa na yenye ulinzi mkali kweli kweli. Alipita hapo kwenye ukaguzi na kuingiza gari yake mpaka maeneo ya maegesho. Aliegesha na kubaki ndani ya gari hilo akisubiri muda ambao ataanza kuifanya fujo ya kufa mtu kuhakikisha kwamba anaondoka na Zuhura akiwa ni mzima kabisa. Kamera ambazo zilikuwa zimetegwa ndani ya uwanja huo ziliweza kabisa kumuonesha watu sita ambao walikuwa wamevalia kijeshi wakiwa na picha ya Zuhura mkononi wakizungazunguka karibu na lango la watu wanaowasili. Alicheka sana akijua kwamba watu hao watamsaidia kumtoa ndani zaidi, na wakishafika huku nje atawafundisha jinsi ya kuweza kumteka mtu. Saa aliyokuwa amevaa ilionyesha bado dakika kadhaa tu ili mwanamama Zuhura kutoka kwenye lango la wanaowasili. Aliwasha gari yake na kuiweka standby tayari kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Sura ya baba ilifunikwa na maski vizuri, kisha bastola zake zilikuwa ziko tayari kabisa kufanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Hakuwahi kumwogopa mtu. Alizaliwa akiwa ni kama mwanajeshi wa jeshi la mtu mmoja, mwanamke ambaye amewahi kuwadondosha wanaume wengi ambao walizuia njia yake. Alicheka baada ya kuona kwamba tayari Zuhura alikuwa yuko mikononi mwa Bosco pamoja na vijana wake. Alichomoa gari kwa kasi na jinsi tairi zilivyokuwa zinalalamika zilimshtua karibia kila mtu aliyekuwa anasikia kwa masikio yake. Hakujali mshangao wa watu, kona moja tu ilitosha kumweka sawa kabisa uso kwa uso na lango kubwa la vioo la kutokea nje kwenye parking ya magari. Aliacha tabasamu mzito kisha akasonya. Alikanyaga na mwendo mbele tu, gari ilikwenda ana kwa ana walikokuwa wanatokea kina Bosco pamoja na wenzake. Walipigwa na mshangao, hawakujua kwamba mwenzao alikuwa amezamilia kitu gani kule alikokuwa anawajia. Dada yule hakurudi nyuma, alikwenda moja kwa moja na kuvaa mlango mkubwa wa vioo. Gari lilizama ndani. Watu wa Bosco walianza kuishambulia hiyo gari, lakini ilikuwa ni ajabu sana. Vioo vyake vilikuwa ni vigumu, risasi kwa zinadunda tu. Alisomba watu watu kwa kupiga mseleleko na gari hiyo. Alikuwa ni mwepesi hadi sio vizuri kusimulia. Alipiga teke, mlango ukafunguka ana kwa ana na mtu aliyekuwa amemshika Zuhura alichomoka ndani ya gari hilo na kuruka teke kali ambalo lilipoenda tu kumkuta mtu huyo alitupa mbali sana. Alimshika Zuhura kwa nguvu kisha akaingia naye kwenye gari. Bosco alipotaka kuchomoza nyuma ya gari tu alikuwa amejificha haraka sana, yule dada alichoma bastora na kupiga risasi kadhaa. Bosco akarudi haraka alipokuwa amejificha. Nenda nyuma huko, nataka kuondoa gari. Yule dada alitoa amri na kumfanya Zuhura kutii mara moja, japo hakujua kama huyo mtu anaokolewa au ndo ametekwa tena. Aliondoa gari kwa kasi ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kutamani kukaa mbele. Alitoka uwanja wa ndege kwa kuwavunja miguu polisi kadhaa ambao walijikuta ni wabishi wa kukaa kule mbele. Gari iliendeshwa haraka sana na ikaelekea tu maeneo ya Tabata Lelini. Bahati tu ni kwamba njia haikuwa na magari mengi na mtu mwenyewe aliyekuwa anaendesha alikuwa ni mtaalamu haswa. Gari liliingia mitaa ya Tabata na hatua chache nyuma zilikuja gari za polisi zikiwa ziko moto kuikimbiza gari hiyo. Alikula kona na kuingia Uswahilini. Alisimamisha gari haraka haraka na kumchukua Richard alimbeba mgongoni na kisha alibeba begi lake la silaha na vifaa akimwambia Zuhura kwamba mfuate. Walikimbia kwa kasi sana na kulikuta gari jingine likiwa linawasubiria. Haraka sana waliingia humo na gari hiyo iliondolewa hapo na dereva huyo ambaye alionekanika alikuwa anawasubiri wao tu. Polisi walifika eneo lile na kulikuta gari likiwa limeegeshwa tu eneo hilo na hapakuwa na mtu wala kitu chochote kile ndani ya hilo gari. Katika upekuzi walikuta bastora moja ambayo waliichukua kama ushahidi tu kwa ajili ya uchunguzi wao. Da kaka, nimelinda sana eneo hili aisee. Yameshawahi kutokea matukio mengi katika hili eneo, lakini du, hapana kaka, yule mtu sio mtu mzuri kabisa yani. Aliongea polisi mmoja kwa sauti ya chini chini hivyo wakati walikuwa wanafanya usafi eneo ambalo vioo vilikuwa vimetapakaa. We unashangaa nini? Mimi kilichonishangaza ni yule mtu alivyochomoka kwenye gari, yani karuka teke moja kwa moja na yule mwanajeshi sijui nani hajanyuka tena mpaka sasa hivi. We una Ule moto sijui kabisa umetoka sijui nchi gani. Sasa kuna muda alichomoa bastola ambayo alimjambisha yule mjeda, yani kapiga tu chini risasi hivi alafu moto mbele yani. Mimi ndo maana nasema hivi kabisa, nikasema kwamba sitaki shobo. Nilisimama kule pembeni kabisa ni kama nashambulia, halafu kumbe hata na enjoy tu showing bwana. Sema yule mtu asisi wa kawaida. Unajua kwamba alikuwa peke yake tu. Bora akaja peke yake. Wangekuja wawili sasa unafikiri kwamba tungekufa wote hapa? Aisemi nataka kuondoka kwa kweli, maana ise hapa sio sehemu salama hata kidogo. Sema si umesikia kwamba za chini chini kaka? Zipi tena ndugu yangu? Nasikia kwamba wale pale hawakuwa na jeshi, ila tu ni kwamba alitumwa tu kuja hapa kumchukua yule dada. Ha, kweli? Ndio. Sasa kumbe bwana yule dada analindwa vibaya sana, na umemwona umoto wa yule bodyguard wake pale? Mmoja tu yule sasa. Hey, hatari sana. Yaani sio poa mwanangu. We, sio bwana kabisa walivyoondoka haraka hapa. Ndio, hadi nimeshangaa ise mwanangu. Basi ndio hivyo. Hebu tumalize kazi hapa, si tuondoke muda huu aise. Muda umesha kwenda, si unajua kabisa tena kaka. Sawa brother. Polisi hao bwana waliokuwa lindo uwanja wa ndege siku hiyo walikuwa bado wanashangaa tu uwezo wa yule dada na kile alichokuwa amekifanya siku hiyo. Upande wa Bosco alichokifanya ni kutoa tu taarifa kwa Cinderella na kumwambia kwamba watu wake wanne wamevunjika vibaya sana na mtu mwenyewe amechukuliwa na mtu hatari mno. Hey, Bosco, nakulipa kiasi gani cha kufanya hiyo kazi? Unataka nikupe nini ili mfanye kazi vizuri? Yaani mtu mmoja tu ndio ambaye kawapokonya kweli? Mmeshindwa vipi kumpiga hata risasi tu na bunduki mlikuwa nazo? Cinderella alikuwa anafoka tu kutokana na watu wake kushindwa kabisa kuweza kukamilisha kazi aliyokuwa amewatuma. Madam, mission yake imefanyika ndani ya sekunde 30 tu, akawa ameshatupokonya yule mtu. Na kuomba tu uombe video yake kutoka kwa watu wa usalama hapa wa pale nje ya ndege pale, uone mtu huyo jinsi alichokifanya hapa. We, sitaki kelele. Kwani sasa mlishindwa kabisa kufanya kazi haraka haraka tu mpaka mtu huyo amewakuta hapo na kuwapokonya mkiwa mko bado mnashangaa shangaa? Bosco alikata simu baada ya kuona madam anamlalamikia tu bila kujua kama mtu mwenyewe yuko vipi yani. Cinderella alipojaribu kupiga tena ile simu ilikuwa haipatikani. Hasira zilimpanda. Aliagiza kwamba apatiwe video ya tukio hilo lilikuwa limetokea uwanja wa ndege. Haraka ililetwa tablet na kisha alikaa kutazama tukio la dakika moja. Hakika alichokiona hata macho yake alikataa kabisa, ni kama Tanzania kuna mtu ambaye anaweza kuzuia kiumbe hicho kufanya kinachotaka. Alitazama zaidi ya mara tatu na alikubali kabisa kwamba mtu huyo alikuwa ni zaidi ya nyemera wa kawaida tu, alikuwa na mbinu pamoja na kasi ambayo ilionekana wazi kabisa kwamba alikuwa anajua anachokifanya. Wakati anatazama tazama pale, alifanikiwa kuona alama ambayo ilikuwa iko mkononi mwa mtu huyo, ilikuwa imeandikwa kwa alama za Kirumi. Moja kwa moja aligundua kwamba lazima mtu huyo ni Wazonga. Hapo hapo alianza kuwaza atakuwa nani. Wanawake alikuwepo yeye pamoja na Dr. Jacqueline. Lakini Dr. Jacqueline alikuwa ni mnene na mrefu. Mtu huyu anayeonekana hapa ni mfupi kidogo na alionekana kuiva sana kwa mazoezi. Aliwaza sana ila hakupata jibu kabisa kwamba mtu huyo atakuwa ni nani. Upande wa Zula alishangaa kupelekwa kwenye jumba moja kubwa ambalo lilikuwa lipo karibu kabisa na fuko ya bahari. Hapo alikutana na Faza pamoja na Dr. Jacqueline kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi sana kupita. Kila mtu alimshangaa mwenzake, hakuna ambaye alikuwa anajua watu hao ambao walikuwa wanawakusanya hapo moja. Mama, nimeshamaliza kazi ya leo. Bado tu kumpata Duli pamoja na huyu hapo mwingine ambaye alionekana yuko mbali kidogo. Aliongea yule dada huko akiwa anapunguza nguo ambazo alikuwa amezivaa kwa ajili ya kukinga risasi. Mama yake alimfuata na kumbusu kwenye paji la uso. Binti yake alikuwa anafanya kazi ya hatari sana na ilihitaji moyo kumsubiri kila alipokuwa anaenda kufanya kazi yake hiyo. Pole sana mwanangu. Nadhani kwamba huyo mmoja akiamka tutamwambia ukweli kwamba sisi ni wakina nani. Mbona kama mapema sana, wakitugeuka watu hao itakuwaje? Hawezi kutugeuka. Kama unavyojua mpaka sasa hivi wote wanakuogopa sana pale. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kabisa kunyanyulia mdomo. Watafanya tu kile ambacho sisi tutakuwa tunataka si wafanye. Sawa mama, nimekuelewa. Aliondoka chumbani mama yake na kwenda bafuni kuoga. Akiwa amevua nguo zote, alijitazama makovu kadhaa mwilini mwake ambayo aliwahi kuyapata huko nyuma. Alitabasamu, akasonya na kisha akacheka mwenyewe na kioo. Alikuwa ni binti mrembo sana ambaye iwapo kama ungelikutana naye akiwa amevaa tu gauni fupi, basi ni lazima utapotea. Huwezi kabisa kugundua kama alikuwa ni mtu wa kazi, yani bora ukutane na kicheche mwingine yoyote yule, ila sio kicheche huyu wa kike. Aliingia zake bafuni kuoga. Siku ilikuwa imeisha kwake. Siku inayofuata alikuwa anaenda kumtafuta Duli. Kwa sasa alihitaji kuweka mwili safi na kupumzika. Ni nani huyo? Tutajua tukaa kwa kutulia, tuje upande wa pili. Askari aliyokwenda kuwachukua Hamisi kwa ajili ya kwenda kumkamata mwanaume ambaye alikuwa yuko ndani ya nyumba ya Dr. Suria waligoma kugonga mlango mara baada ya kugonga mara moja tu na kusikia watu waliokuwa ndani ya chumba kile walikuwa wakipeana raha za dunia. Wenzetu wanaheshimu sana lile tendo. Hivyo askari waligoma kabisa kukubali maelekezo ya Hamisi kuwa mwanaume aliyekuwemo humo ndani alikuwa sio mwenyeji. Aliambiwa kwamba stop, na kama ataendelea kuwafuatafuata tu na kuwapa taarifa za uongo kama hizo basi atakamatwa yeye. Hamisi hakujua atafanya nini, kwani matarajio yake yote kama atakamatwa, lakini ndo kwanza polisi wamemgeukia yeye. Miguno ya kimahaba aliyokuwa akiitoa alikuwa ni Dr. Suria. Alichoma moyo wa Hamisi kila alipokuwa anafikiria jamaa huyo anakula tunda la dada huyo mrembo kweli kweli. Alitamani kugonga mlango, lakini angewaambia nini? Dr. Suria alionekana kuwa anapewa raha ambazo hazipati, kwani alikuwa akilia tu na kucheka kwa pamoja. Ilikuwa hivi, Dr. Suria kwa kuwa alijua kabisa kama polisi watasikia kama watu wa humo ndani walikuwa wanafanya mapenzi, basi hawezi kabisa kugonga tena mlango. Alichokifanya, alianza kutoa miguno ya kimahaba tena ile ya kichokozi yaso. Ai baby, slow down baby, please down down baby, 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 oh no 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 no. Baada sauti hiyo ilipofika kwenye masikio ya polisi moja kwa moja walijua kabisa kwamba mtoto wa kike ndani alikuwa ananyanduliwa. Alifanikiwa kwenye kile kitu alichokuwa amekifanya, kwani polisi waliondoka wakiepuka kelele zile ambazo zingeweza kabisa kumpa tabu mwanaume yoyote yule. Bwana Lazaro alibaki akiwa anamshangaa mtoto wa kike tu, lakini kwa kuwa alishawekewa kidole mdomoni kwamba asipige kelele, alibaki kimya. T-shirt laini kabisa ambayo alikuwa ameivaa dada huyo ilimtamanisha sana mzee huyo, kwani chuchu za matiti ya Dr. Suria zilionekanika vizuri kabisa. Kuna muda aliinama, basi jamaa alikuwa anaona wazi wazi kabisa. Moyoni alianza kuhisi kwamba anategwa tu, lakini hakutaka hata kuamini. Siku ilipita salama kabisa baada ya polisi kuondoka. Siku iliyofuata Dr. Suria alienda madukani kununua vitu kwa ajili ya Lazaro. Baada ya mizunguko ya wiki nzima alirudi akiwa na vitu vingi na alivipandisha taratibu kabisa. Akiwa anapandisha na box la mwisho kabisa alikutana na Hamisi ambaye alimzuia njia. Kwa hiyo umeamua kuishi na mwanaume ambaye humjui ndani ya nyumba yako? Unajua kwamba ni hatari kiasi gani ambayo hicho kitu unachokifanya wewe? Aliuliza Hamisi huku akizidi kumzuia Dr. Suria asipandishe juu. Dr. Suria akamsukuma na kuanza kukimbia kwenda juu. Kabla hajafikia mlango, Hamisi alimkamata kisha akamchapa vibao kadhaa. Lazaro, Lazaro, please help me, please help me Lazaro. Bwana we, Dr. Suria alipiga kelele kuomba msaada kusaidiwa kutoka mikononi mwa mtu huyo ambaye alikuwa bado amemkunja. Lazaro alitoka ndani kwa kasi sana na kumkuta Hamisi akiwa bado amemkaba Dr. Suria. Hamisi alipomwona Lazaro ametoka kweli, alimsukumia ndani na kumkunja kabisa. Alikuwa na hasira sana na mtu huyo kutokana na alivyokuwa amekuja kula tunda ambalo alikuwa analimendea kwa zaidi ya miaka miwili. Alimlukia kichwa akitaka kumuumiza, lakini alikuwa ni kama vile amelukia ukuta na kujigonga. Alimnasa kibao cha nguvu, lakini Lazaro hakutikisika kabisa yani. Alimsukuma, lakini mtu huyo alikuwa ni kama nguzo. Lazaro alicheka na kumfanya Hamisi ashangae. Dr. Suria alikuja kumwomba Hamisi aache ugomvi, lakini alimsukuma akaenda kujigonga kwenye meza ya kioo na kujikuta ikimchana. Kitu hicho bwana kilimkera sana Lazaro. Hakutaka kabisa kuona Dr. Suria anapata maumivu kama hayo. Akamwita Hamisi kuja kumshambulia na Hamisi alikuja kwa kasi, kisha Lazaro alimkwepa na kuzunguka na teke ambalo limtupa nje kabisa ya nyumba hiyo. Walikuwa ghorofa ya 5 juu na alimtupa nje. Hata yeye hakutarajia kabisa kama mtu huyo atapita kwenye dirisha hilo ambalo lilikuwa liko wazi. Ha, Lazaro, mbona umeua tena? Eh? Aliongea Dr. Suria na kumfanya Lazaro azidi kuogopa. Yupo nchi ya watu alafu ghafla tu kafanya kitu kama hicho. Walikimbia dirishani kutazama kama mtu huyo alikuwa yuko chini. Walimuona akiwa yuko chini amelala tuli. Lazaro aliogopa sana na haraka sana Dr. Suria alifunga dirisha hilo. Alikaa chini akiwaza afanye nini kama mtu huyo siku ya pili tu tayari kashasababisha mauaji. Basi bwana, miaka michache nyuma, Sameja alikuwa ni mwalimu wa somo la hesabati kwa kidato cha 5 na 6 katika shule ya Royora Sekondari. Alikuwa ni mwalimu aliyekuwa anapendwa na wanafunzi shule nzima. Alikuwa ni mtu wa watu, walimu wote walimpenda sana. Ukiachana na somo la hisabati, Alikuwa pia ni mwalimu wa michezo wa shule hiyo. Alifanikiwa kuweza kutengeneza timu nzuri ya mpira wa miguu na ilifanya vizuri sana kwa mara ya kwanza baada ya kuangusha shule ya sekondari Makongo kwenye fainali ya mashindano ya UMISETA kanda maalum ya Dar es Salaam. Loyola walikuwa mabingwa wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza na ilikuwa ni sifa nzuri sana kwa shule hiyo. Kufanya vizuri kwa shule hiyo kulimpelekea kuchaguliwa kuwa moja kati ya shule ambazo zilikuwa zinashiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki kwa shule za sekondari yaliyofanyika jijini Nairobi nchini Kenya. Maandalizi yalifanyika ya kutosha na sherehe ya kuwaaga wanafunzi hao wanaondoka kwenye mashindano makubwa zaidi ya michezo kwa Afrika Mashariki yalikamilika na sherehe kubwa ilifanyika ili kila mtu kuwatakia kila la heri. Sameja alikuwa anamtongoza Madam Dolin mara kwa mara, lakini mtoto wa kike alikuwa akimkatalia. Siku hiyo sasa akiwa amekaa kwenye meza anakula na wanafunzi wake, alipokea meseji inatoka kwa madam huyo akimwomba watoke nje ya ukumbi huo ili wakaongee kidogo, kwani siku inayofuata walikuwa wanaanza safari ya kwenda huko. Alinyanyuka na kwenda nje kumtafuta madamu huyo. Alimkuta akiwa amesimama pembeni ya swimming pool la shule hiyo. Alikuwa anakunywa mvinyo taratibu kabisa. Madamu alipomwona Sameja alitabasamu, kisha alitanua mikono yake na kumkumbatia. Walikumbatiana kwa muda kisha wakaachiana. Nimekuta nikuage. Safari ni ndefu sana na unaenda kwenye nchi ya watu. Nitakumisi sana. Wewe ni rafiki yangu pekee kabisa na umekuwa karibu sana na mimi kwa muda mrefu. Na kwa hiyo iwapo kama mtakuwa mabingwa wa michuano hiyo, basi lile ombi lako litakuwa limekubaliwa moja kwa moja. Alipofika hapo alishindwa kuendelea, kwani Sameja alishaanza kurukaruka tu kwa furaha sana. Alishangilia kwa sauti kubwa sana. Kumpata Madam Doreen kwake ilikuwa ni zaidi ya ushindi kwenye michuano hata ya kombe la dunia. Sasa unashangilia hata kabla tu ya kufika hata robo finali. Nasema hivi, nikirudi jiandae kuwa mke wangu. Sawa bana. Hii ndio siku ambayo Doreen alimsimulia Sameja kuhusu Zonga na alimwambia iwapo kama watashinda ubingwa basi ni moja kwa moja Zonga atakuwa amekubali watu wao wawili waoane. Sameja aliahidi kuwa ni lazima vijana wake watafanya kweli kuhakikisha kwamba anashinda ubingwa huo na akirudi nyumbani basi anapata mke mzuri kama Madam Doreen. Baada ya muda wa zaidi ya masaa matatu, waliokuwa wamekaa pembezoni mwa swimming pool hilo waliagana na kila mmoja kwenda kuendelea na mambo yake tu, na siku iliyofuata safari ya kwenda Kenya kwenye mashindano ilianza. Swali, je, jamaa atakuja kuchukua mzigo? Kaa kwa kutulia. Mimi si bado niko hapa bana kwenye maiki, nitakujuza mambo yalivyoenda pande hizo. Njia nzima Sameja alikuwa anawaza namna gani anaweza kwenda kushinda ubingwa. Kila alipokuwa anakumbuka tabasamu la Madam Doreen alikuwa hapati usingizi kabisa. Baada ya safari ndefu wakiwa wako ndani ya mabasi walifika Nairobi na moja kwa moja walienda mpaka kwenye hosteli ambazo walikuwa wamepangiwa kwenda kuishi kwa kipindi chote cha mashindano. Aliwacha wanafunzi wake wapumzike tu, ila asubuhi aliwaambia kwamba atakuwa na darasa, wanahitaji kujifunza mbinu za kuweza kushinda zaidi kuliko kucheza mpira mzuri ambao hautawapatia matokeo. Saa 11 asubuhi aliwaamsha wanafunzi wake kwa ajili ya kwenda darasani. Matogoro, Tanzania yote inakujua na watoto wanakutazama kama vile wewe ndio ambaye kiungo utakuja kushikilia dimba la wekundu wa Msimbazi au wanajangwani. Kuhusu timu ya taifa hauna mpinzani kabisa kwenye miaka miwili ijayo. Wewe tayari utakuwa tayari na jezi yako kule sio badilishwa namba. Sasa sifa sikufanya kakengeko na kusahau majukumu ambayo na kukabidhi uyatimize utakapokuwa uko uwanjani. Nataka ucheze deep zaidi kuifanya beki yetu kuwa ngumu. Mashambulizi yote wewe ndio wa kuyapoza. Usiache ukuta wa timu ukashambuliwa ukatoboka. Simama juu yao mpaka dakika ya mwisho. Sameja alikuwa serious na alichokuwa anakielezea hapo. Hata wanafunzi wake pia walikuwa wanamsikiliza na kuelewa kama mwalimu anakuongea na kitu gani. Juma Kiza, unajua tayari kwamba nina ofa zako tu kutoka kwenye timu mbalimbali, si ndio? Na kuja huku tumesafiri na skauti wa timu nyingi tu za ligi kuu. Huu muda ndio muda wako wa kuwaloga zaidi wazidi kuongeza dau. Funga kadri unavyoweza, yani funga kila nafasi unayoipata. Nimekuelewa mwalimu. Na wengine wote tujitume mpaka jasho la mwisho kabisa. Tumekuja na wachezaji 16 tu, wawili magolikipa. Wakati tukitimiza majukumu tukumbuke kucheza kwa umakini mkubwa sana ili kuepuka majeruhi. Sawa mwalimu. Maongezi ya zaidi ya masaa matatu ndani ya darasa hilo yalitosha kabisa kuweza kuwaweka sawa kiakili wanafunzi hao kuelekea mchezo unaokuja mbele yao. Mashindano yalikuwa ni ya knockout stages, yani ukifungwa mechi moja unatoka. Ndio sababu Sameja alihitaji sana kupata matokeo tu na sio tu mpira safi wa kuweza kuwafurahisha watu. Mashindano yalianza na mechi ya kwanza kabisa ilikuwa dhidi ya Kirehe Sekondari ya nchini Kenya. Mechi ngumu sana, ilichezwa saa 6 mchana. Loyola walifunga goli 1-0 na kusonga mbele. Hatua inayofuata walikuwa wanaenda kukutana Indwata Sekondari ya nchini Rwanda. Mpira wa chini chini unaochezwa na shule hii hapa ndio ambao ulikuwa unawashinda timu nyingi sana. Masaa mawili kabla ya mchezo kuanza, Sameja aliwasisitiza sana wanafunzi wake kutocheza rafu zisizokuwa na msingi. Wachezaji wa Indatwa walikuwa ni wepesi sana, walikuwa wanajiangusha sana, hivyo walitakiwa kucheza nao tu kwa umakini sana. Mchezo ulianza na Loyola alipata tabu sana muda wote alikuwa anatafuta mpira kwa tochi. Dakika 30 ya mchezo, Kasongo Luzimba, beki wa Loyola, yeye hakuwa ni Mtanzania hapa, alikuwa ni Mkongo aliyezaliwa Dar es Salaam. Alicheza rafu mbaya sana ndani ya boksi na hapo hapo walipewa penalty na beki kutolewa nje kabisa kwa kadi nyekundu. Walifungwa goli na walikuwa wako pungufu. Mechi ilikuwa nzito sana upande wa Loyola, vijana walijituma sana. Dakika za mwisho Juma Kiza alishinda goli na kuifanya mechi kwenda kwenye hatua za matuta. Walishinda tena kwa penalty 5-4. Hatua iliyofuata ilikuwa nusu finali ya nchi moja walikutana, yani Makongo Sekondari dhidi ya Loyola. Sameja, kocha mwenye kujiamini zaidi, mechi hata hakuongea sana, aliwajua kabisa Makongo nje ndani. Aliwaambia vijana wake kwamba wawafunge kama walivyokuwa wamewafunga kwenye fainali iliyofanyika Dar es Salaam. Mbungi bwana ilianza kupigwa pale na mwisho wa mchezo Loyola ilishinda goli 3-1. Walikwenda fainali. Furaha ilikuwa ni kubwa sana. Sameja alikuwa na furaha sana kwani alikuwa anakaribia kabisa kutimiza ahadi aliyowekeana na Doreen kule Dar es Salaam bwana. Akiwa kitandani alikuwa anawaza tu sana kuhusu kwenda kumuoa Madam Doreen. Alianza kuona kabisa mambo ya mbele zaidi akiwa anamuona kabisa Madam Doreen yani. Wanapakata watoto na kuwa na familia kubwa sana. Alipitiwa na usingizi mpaka asubuhi siku ya finali ikawa imefika. Aliwaandaa vijana wake vizuri sana na kuahidi kwamba atawafanyia surprise kubwa sana kama iwapo watashinda finali hiyo. Finali bwana ilipigwa na kufanyika ndani ya National Stadium ya uwanja wa taifa wa Kenya. Shule zote za sekondari zilialikwa kwenda kujaza uwanja huo unaochukua watu 15,000. Nyimbo za taifa zote mbili zilipigwa na kisha baada ya hapo mpambano ulianza. Loyola dhidi ya St. Mary's Kitende ya nchini Uganda. Loyola walikuwa ni watulivu sana na kupitia mashambulizi ya counter attack walipiga goli 2 kipindi cha kwanza, walitoka wakiwa vifua mbele kabisa. Dakika 45 za kipindi cha pili zilikuwa ni ngumu kwa Loyola kwa Kitende, kwani Kitende walikuwa wanakuja kwa kasi na walikuwa wanashambulia sana. Yaani mpaka inafika dakika 70 ubao ulikuwa unasoma 2-2. Dakika 5 mbele tayari Loyola walikuwa wako nyuma kwa bao 2. Sameja hakuamini kabisa kilichotokea, alishindwa afanye nini ili kuweza kunusuru jahazi. Loyola alipambana sana lakini walifanikiwa kuchomoa goli moja tu. Mechi iliisha baadaye na St. Mary's Kitende walikuwa ni mabingwa wa Afrika Mashariki kwa shule za sekondari. Loyola alichoka sana kutoka uwanjani, ilikuwa ni kazi. Walipokea medali zao na kurudi zao kambini. Sameja alijikaza kuwapa moyo vijana wake, lakini moyoni alikuwa anaumia mara mbili kwa nafasi ya kumchukua Madam Doreen alikuwa ameikosa kabisa. Njiani wakati wanarudi alikuwa na mawazo sana. Mwisho alikubaliana na usemi wa Doreen kwamba kama Zonga hatokubali Sameja kumuoa Doreen, basi hawezi kabisa kushinda ubingwa huo. Walifika Dar es Salaam na walipokelewa na shangwe la kutosha. Walikuwa wamefikia hatua kubwa sana, japo kwa upande wa Sameja hakuwa na furaha hata kidogo. Hasa alipokuwa anamuona Madam Doreen, kila alipokuwa anampigia simu hakupokea hata kupokea. Mashindano hayo hatokuja kuyasahau kama katika maisha yake yote hapa duniani. Yalimnyima mwanamke ambaye alikuwa akimpenda kwa dhati kabisa. Baada ya miaka kusogea, Sameja aliendelea na maisha tu kama kawaida, ila Madam Doreen alikuwa ameshamkosa tangu kushindwa kuchukua lile kombe. Siku hiyo tangu asubuhi alikuwa akijihisi vibaya sana. Alitamani kuweza kuondoka shuleni hapo, lakini moyo ulisita. Mida ya saa 7 hivi akiwa yuko eneo la viwanja vya mpira wa shule hiyo, alisikia kelele nyingi sana za watu na milio ya risasi ilianza kusikika. Akagundua lazima shule itakuwa imevamiwa na majambazi. Haraka sana alikimbia kwa kasi na kwenda huko huko alikosikia milio hiyo. Akiwa anakwenda kasi alishangaa kupigwa kwa nguvu kifuani, akarudishwa nyuma mfano wa mtu ambaye alikuwa amerushwa na msukumo wa bomu.
Sameja hakuwa line line, alijibetua na kuruka sarakasi kadhaa hivi kisha aliweza kufunga breki na kusimama. Mtu aliyemtandika alimzunguka mara mbili kisha akaanza kupeleka mapigano kwa kasi kweli kweli, huku akitaka sana kumpiga kichwani, lakini wapi, Sameja hakutoa nafasi. Alikuwa ni yule kicheche mtekaji, leo mbona alikutana na moto wa kuotea mbali. Kila kipigo alichoshambulia kwa mwalimu huyo ilikuwa ni kazi bure, kwa sababu jamaa aliona na alikinga vizuri kabisa mwili wake. Sameja alipoanza kurudisha yeye sasa, mbona shughuli ilikuwepo. Alimtandika kicheule mateke mawili tu ya mbavu mpaka alilia, na hapo ndipo alipogundua kwamba kumbe bwana alikuwa ni binti. Huruma ilikuwa pembeni, alimzibua ngumi za nguvu mpaka akapoteza mawasiliano na kichwa chake. Siri iliyojificha nyuma ya Sameja. Nakupa historia yake hapa upate kumjua huyu kiumbe ni nani mpaka leo kamtuliza kicheche aliyesha na kutulizwa na faza. Basi iko hivi. Makumbusho stendi ya daladala pembeni kidogo palikuwa pana duka moja kubwa na maarufu sana kwa kuuza dawa za binadamu. Lilikuwa ni duka lenye dawa nyingi na zenye kusaidia watu wengi. Mmiliki wa duka hilo alikuwa ni kama Kilandero hivi. Mama huyo alikuwa ni mtu mpole sana, lakini alikuwa na siri za watu wengi sana. Duka hilo ambalo muda mwingi huwaga wanakuwepo wafanyakazi wake majira ya usiku, huwaga anaingia yeye akitoka kwenye shughuli zake. Usiku huwaga anabaki peke yake pale dukani. Hataki kabisa mtu mwingine yote. Huwaga anafanya biashara zake zingine za siri sana. Alikuwa ni muuzaji wa sumu kali sana ambazo zilikuwaga zikiwa zinaua mtu papo hapo. Wateja walioenda hapo majira ya kuanzia saa 4 mpaka saa 6 usiku walikuwa wanaenda kununua sumu hizo hatari kweli kweli kwa ajili ya kufanya mauaji ya watu mbalimbali. Kazi hiyo ilimpatia pesa nyingi sana. Alijenga nyumba nyingi na alikuwa na maduka mengi sana kutokana na kazi hiyo tu ya uuzaji wa sumu hizo. Siku moja akiwa kanisani aliomba kwa Mwenyezi Mungu tu amsamehe dhambi zake, na pia aliweka nadhiri kwamba hatouza tena sumu. Ingelikuwa ni ngumu kwake kuweza kuacha biashara hiyo ambayo alikuwa ameifanya kwa muda mrefu sana na ilikuwa ikimpatia faida kubwa kwa muda mrefu sana. Baada ya kutoka hapo alienda dukani kwake na kubeba mzigo wote uliokuwa umebaki dukani kwake, kisha akaenda kuuteketeza huko kwenye pori la Mbande. Alirudi na kujihisi ni mwepesi sana. Aliona kwamba ametua mzigo mkubwa sana. Alifanya maamuzi ya kuuza nyumba zake tatu na pesa iliyopatikana alikuwa akizunguka mjini tu akiwagawia ombaomba tu wa mitaani kimya kimya. Moyo wake ulikuwa unatamani sana kusamehewa kwa kosa lake la kufanikisha mauaji ya watu wengi sana kutokana na sumu alizokuwa anaziuza kwa zaidi ya miaka 5. Alianza kuwa mtu wa ibada sana. Muda mwingi alikuwa akienda kanisani. Watoto wake walikuwa wanamshangaa sana jinsi mama yao alivyobadilika. Mommy, mbona umebadilika ghafla? Yaani ndani ya wiki mbili tu umekuwa ni mtu wa tofauti kabisa na ulivyokuwa huko nyuma. Aliuliza Betina baada ya kumkuta mama yake nyumbani akiwa anasoma Biblia nyumbani hapo. Haikuwa siku ya kwanza, ni wiki sasa. Kila jioni anaporudi kwenye biashara zake basi amekuwa akimkuta tu mama yake akiwa anasoma Biblia. Mami, mbona kimya? Nakuuliza, mbona umebadilika ghafla namna hiyo? Nilikuwa vipi na sasa nimekuwa vipi? Ina maana kwamba hata wewe mwenyewe haujioni kama nimebadilika sana? Hapana. Najua nipo vile vile tu. Unaona kabisa kwamba hata nywele zangu sijasuka, nipo tu natural sana. Mami, please, hebu nipe sababu kwa nini umeamua kabisa kumrudia Mungu kwa kipindi hichi. Sidhani kama unahitaji sababu ili kuweza kumrudia Muumba wako. Muda wote tunatakiwa kumsifu tu na kumtukuza. Tunahitaji kusoma neno lake na kujifunza mafundisho yake. Mambo ya dunia naona kabisa kwamba nimefanya imetosha. Kila siku namuomba tu Mungu kwamba anisamehe kwa mabaya yote ambayo niliyoyafanya huko nyuma. Nitamtumikia tu Mungu maisha yangu yote yaliyobakia. Da, sawa, hongera sana mama. Natumaini kwamba na mimi waga hunisahau kabisa kwenye maombi yako kila siku. Na kusahau vipi mwanangu? Tena mmoja tu wa pekee. Ah, sawa mama. Naingia basi ndani. Sawa. Kama tutaonana tena sawa, ila kama hatutaonana tena uwe ni usiku mwema. Sawa mama, nakupenda sana bi mkubwa. Hebu umpende mkuu wangu huko bwana. Wewe nikikupenda mimi natosha tu. Ah, mama bwana. Walicheka pamoja mtu na mama yake. Walipendana sana. Bi Kilandero au mwite Mama Betina, tunaweza kumuita hivyo. Alikuwa ni mtaalamu wa tiba ya moyo, pia alijua kabisa kutibu magonjwa mengi sana. Baada ya kumrudia Mungu wake, muda wote alikuwa anashinda nyumbani mpaka jioni. Alikuwa anatoka na kwenda dukani kwake Makumbusho stendi. Alipenda sana kwenda eneo ile kwa sababu ni sehemu pekee ambayo ilikuwa inamkumbusha kumbukumbu za mume wake kipenzi, Dr. Isaac Kilandelo, ambaye alikuwa ni mume wa Bi Kilandelo. Alikufa akiwa bado kijana mdogo sana na alimwacha mke wake akiwa na mtoto mmoja huyo huyo.
Shetani hajawahi kuwa mbali na mtu ambaye anahitaji kujiweka karibu kabisa na Muumba wake. Ndio maana tunakumbushwa sana kusali na kumwomba Mungu kutusaidia hata katika kujenga imani yetu kila kukicha. Siku moja akiwa dukani kwake alipitiwa na usingizi na kuacha duka wazi mpaka mida ya saa 6 usiku. Mama, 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 amka, muda umeenda huu. Ilikuwa ni sauti ya binti mmoja mdogo mwenye miaka kama 19 tu. Alikuwa ameingia dukani hapo mida hiyo. Bibi Kilandelo alishtuka na kufikisha macho yake kisha akamkaribisha binti huyo. Binti huyo bwana hakuongea kitu, alifungua begi lake na kisha akatoa bunda la pesa ambazo zilionekanika kama milioni 5 hivi. Bi Kilandelo alimtazama usoni binti huyo, alishajua kwamba amekuja hapo kununua nini. Wakati akiwa anamtazama usoni binti huyo, alifungua begi na kumuonyesha bibi huyo pesa nyingi sana zilizokuwa ndani ya begi hilo. Unataka nini? Aliuliza Bi Kilandelo huku akionekanika kuwa njia panda. Hata kuuliza kwake kulikuwa kwa kumpima tu mtu yule aliyekuwa ameleta pesa hizo. Nataka mali mpya. Nina watu nataka kuwapunguza ili tupate hewa ya kutosha. Unaguna nini sasa? Hapa nina milioni 50. Ili kama una mali na mbinu nzuri na kuachia yote hapa mimi. Hebu tufanye basi biashara haraka sana hapa. Si unajua kabisa tayari kwamba ni usiku umeenda sana. Bi Kilandelo alibaki njia panda kujua afanye nini, maana pesa aliyoletewa ilikuwa ni nyingi. Alitamani pesa hiyo isiondoke, lakini pia alitamani kuikataa kabisa, maana alishaweka nadhiri kabisa kwamba hatoshiriki tena kwenye ile kazi. Lakini leo hii bwana limekuja jaribu kubwa sana kwake. Kama ni wewe msikilizaji, ungefanya nini hapo? Tuambie kwenye comment hapo chini. Ungesimamia msimamo wako kuendelea kutunza nadhiri yako kwa Mungu, au ungechukua kwanza hizo milioni alafu utengeneze nadhiri nyingine? Binadamu bwana, kazi tunayo. Mbinguni tutafika, lakini tutakuwa tumechoka sana. Ila kufika tutafika tu, kwa sababu Mungu alituumba ili turudi nyumbani kwake, au sio? Na kule ndio nyumbani kwetu. Mimi director wewe ni mtunzi ni George Daktan. Tuachie comment hapo chini. Wewe ungefanya nini? Ungechukua pesa alafu sijui bwana, sijui. Ila naamini kama ingekuwa nimpendeza kama angeweza kutunza nadhiri tu na achane kabisa na masuala ya pesa, kwa sababu pesa zinatafutwa alafu pesa waga haitoshi kama mnajua. Hata upewe milioni 10 hapo ulipokaa sasa hivi itaishia kuisha tu na haitatosha kabisa kwenye mambo yako. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Zonga. Mambo bado yanazidi kunoga. Sameja, tunataka kumjua Sameja nani, ndio story imeanzia huko. Basi hamna shida. Tutakutana hapo.